Hello fans, bana, kama unavyojua kwamba hiki kipindi ni kipindi cha usajili, kwa hiyo stori za usajili ni nyingi kweli kweli. Sasa Mr. Sport Science nimekuja kukuletea stori moja ambayo imejili hivi sasa, ni kuhusu sakata la mshambuliaji wa Yanga kwa maana ya Clement Mzize. Wengi wanasema hili mara lile, Yanga wamemkataza, mara Clement Mzize ana haki ya kwenda kucheza nje ya nchi. Sasa Mr. Sport Science tu nimekuja kukuambia kwamba kwa hiki ambacho wanakifanya Yanga kina wanufaishaje au kina faida gani au kina kaaje kwa upande wa biashara ya kimichezo kwa maana ya sport business. Kwa mujibu wa sayansi ya michezo, vyanzo vya mapato ndani ya klabu, usajili ni moja au kuuza wachezaji ni moja ya njia bora kubwa au moja ya njia kubwa sana. Sasa kama Yanga wanataka kufaidika kwenye huu usajili wa Clement Mzize, wanatakiwa kumng'ang'ania na kujaribu kupandisha thamani yao. Kwa upande wangu naona Yanga wanakuwa kwenye upande sahihi kwa maana ya kibiashara. Ukijaribu kuangalia sakata zima ambavyo lilivyo, unajaribu kuangalia, unajaribu kujiuliza maswali, je, katika usajili huu nani ana haki na mchezaji? Moja la swala la kwanza ni kwamba Yanga wana haki na mchezaji kwa sababu ndio waamuzi wa mwisho wa kuamua mchezaji atauzwa kwa bei gani, katika timu gani, katika makubaliano yapi, kwa sababu Clement Mzize ana makubaliano na Yanga na sio wakala wake. Sasa hapa ndo tunakuja kujiuliza, kwa mujibu wa sayansi ya michezo, wakala ana kazi gani? Sasa kwa mujibu wa sayansi ya michezo, wakala ana kazi ifuatayo. Ya kwanza ni kuishawishi timu ambayo inakwenda au ambayo inamiliki mchezaji au kumuuza mchezaji. Kwa maana ya Yanga wanamiliki Clement Mzize. Kwa hiyo kazi ya wakala ni kuwashawishi Yanga kwa namna gani wanaweza kumuuza, lakini sio kuamua mauzo ya mchezaji moja kwa moja. Pia jambo jingine ni njia ipi ambayo Yanga wanatakiwa kuitumia sahihi ili kuweza kupata faida kupitia dili la Clement Mzize. Moja ya njia nyingi ambazo wazi zinatumika kwa mujibu wa sayansi ya michezo, ya kwanza ni tunaita ni performance based. Performance based inakuwaje? Katika nyakati ambazo mchezaji anakuwa kwenye peak performance kama alivyo Clement Mzize hivi sasa, ndivyo ambavyo unatakiwa kuweka price ya hali ya juu zaidi na kuongeza thamani ya mchezaji ambaye unakwenda kumuuza akiwa kwenye kipindi ambacho ni bora zaidi. Lakini hasara ya hii njia huwa ni kwamba mchezaji anaposhuka thamani, ukitarajia kwamba ataendelea zaidi kuwa kwenye peak performance, lakini ana drop ghafla, huwa inaleta hasara pia. Lakini hili Yanga pia wanatakiwa kulitazama kwa kiasi kikubwa. Kitu kingine tunaita commercial based. Commercial based inasemaje? Commercial based ni inaangalia kwamba sokoni kuna vilabu vingapi ambavyo vinahusishwa kumsajili mchezaji wako, kama vile ambavyo Yanga wanahusishwa kupokea ofa mbalimbali au kusikiliza ofa mbalimbali, wanatakiwa kuzitazama hizi ofa na kuzitumia kama opportunity ya kutengeneza pesa nyingi. Al Masry wana ofa ya dola nyingi sana. Esperance de Tunis tayari wametuma ofa takriban bilioni 2.5. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, chani inaendelea, Clement Mzize anafanya vizuri, ndipo thamani ya Clement Mzize inazidi kupanda zaidi. Na hii ndiyo njia ambayo nawaona Yanga wakiitumia zaidi, lakini sio kwa nia ya kumharibia mchezaji. Hii wanatakiwa kuitumia ili wakavune pesa nyingi nyingi, kwa sababu sport business.